Nachoweza kuthibitisha, sisi tumeshamaliza mazungumzo na wachezaji wote tunaoongeza kwenye dirisha dogo. Bado kazi tu ya mimi kuwatambulisha. Yaani hicho wanachama wanajua kabisa. Sisi Yanga hatuendi na mihemko. Tunafanya research yetu vizuri, naye na kiongezeka mara fulani. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu, hii nakupa wewe peke yako na uwe na kifua.
Asante.
Kuna mchezaji tumemuongeza dirisha dogo. Hiyo siku injinia ananiambia chuma hiki cha kwetu, niliinuka hivi nikamshika mkono. Baba asante baba, umeheshimisha kazi yangu. Yaani niliinuka tulikuwa tumekaa hivi. Akanambia unamfahamu fulani? Nikamwambia eh. Andaa namna gani utamtambulisha. Nikamwambia kweli. Akachukua simu yake. Huyu hapa huyu.
Shamaliza. Deal done.
Watu wataumia.
Yanga hii ilivyo na mziki bado huyo mtu anakuja.
Ndugu yangu, niliinua kwenye kiti nikamshika mkono injinia nikamwambia baba, umeniheshimisha kazi yangu. Unajua kazi hizi hazihitaji mtu ukiwa unajua mpira, ukienda kutamba unatamba, unajua huyu ananiheshimisha. Sasa huyo mtu anayekuja huyu, yani mimi najua kabisa, yani nitaongea na atakiwasha.
Sio unatamba unaenda kupigwa mawe.
Yani mtu kweli kaambia injinia, umeniheshimisha kazi yangu huyu mtu. Mimi mwenyewe nilikuwa sina sababu, mtu mwenyewe unajua level yake si kubwa, mimi nilikuwa sina mawazo kama anaweza kacheza Yanga. Aliponitamkia jina nikaona kama utani, akaniambia andaa jinsi gani utamtambulisha. Nikamwambia au nipige naye jogging yule kutoka Jangwani nikatize Dar es Salaam watu wamuone.
Unawaza mpaka sasa hivi.
Halo. Hata
Nchi gani kidogo, labda ukanda gani? Kongo, Ghana, Cameroon, Nigeria.
tesa sana watu, utatesa sana watu. Wewe jua tutatesa sana watu. Yaani kama wanaopitia hapa ka Disemba wanaona
Tupe hata nchi tu. Nchi kuna wachezaji wengi, tupe hata nchi. Hata nchi tu.
hapana. We je, siku hizi kwa kodi nyie?
Hujafikia uoga huo.
We hapana.
Hata nchi klabu.
Mnafungua sana kodi siku hizi waandishi, katika vitu mmejaliwa siku hizi mnafungua sana kodi. Yaani nikutajia nchi hapa, mara umeenda kwenye grupu la waandishi wa Afrika kwa mara mara mshamjua mshaandika.
Pattern zinafunguliwa sana. Basi tupe hata kwa kanda, ukigaa Afrika Magharibi, Kaskazini.
Wewe jua tu. Hiyo sio atoki hapa. Hatoki hapa Tanzania. Shakusaidia. Sio mtu wa hapa. Ni chuma kutoka nje.
Ni mtu wa nje.
Anakuja na ndege,
Anacheza ligi ya za Afrika au nje ya Afrika?
na ndege anakuja nayo sio ndege. Ndege kweli kwenye Emirates namna hii. Sio unakaa kwenye ndege unapewa maji ya kunywa tu. Lo, kuna ndege tulipanda. Wanapita wale manani wale cabin crew wanagawa maji tu. Utasema huko juu kuna joto. Chuma kinakuja na Emirates namna hii kimetulia.
Huyo manake ni hatari, lakini umesema wapo wangapi? Watatu wengine ambao tayari msha
Sijakwambia idadi. Nimekwambia wachezaji wote ambao tunazungumza nao kwenye dirisha dogo tumeshamaliza.
wangapi mmeplan kuongeza?
Kaka.
Yaani hata idadi, kwa sababu hata idadi sasa tutafungua kodi kwa idadi.
Wewe tulia kaka.
Watatu wanafika.
Tulia. Tulia Isadi.
Mbona mmoja umetupa huyo?
Huyo si balaa. Huyo nimeinuka bro, nimeinuka nikamshika engineer hivi nikamwambia engineer. Baba hatari.
Kwa
Lakini watu watunze maneno yangu, watakuja kuaibika. Sasa nawaambia tena.
mapema?
Tumekaa hapa kwenye ardhi hii, tumekaa hapa. Usajili ambao tumekwenda kuufanya kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongezea nguvu timu yetu. Sisi focus yetu najua ni kupiga watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio tunaongeza madude makubwa kwa ajili ya huko, unaelewa? Watu wakijichanganya hapa, wakaja na midomodomo yao tena kama ilivyokuwa kipindi kile, 10 zitafika. Hii wala sio utani kaka. Mkono utasoma wa kwanza kipindi cha kwanza, utasoma mkono kipindi cha pili.
Sasa hivi kwa hiyo vipindi vyote
Yaani tutagawa kipindi cha kwanza mkono, cha pili mkono. Kwa sababu tunaweza tukaamua kipindi cha kwanza ikaanza Mep, Maxi, Azizi, Pacome, mkono. Kipindi cha pili tukaleta Wamba sasa.
wakatoka wale.
Tukaleta Wamba.
Manake wako watatu sasa hapo manake.
Pap, tukaweka pale. Yaani unachukua una copy una paste mkono mwingine kudadadeki.
Hatari sana.
Bana. Sasa hivi cha muhimu ili uepukane na mateso yetu, wewe tuheshimu tu. Tuheshimu sisi kama Yanga, tuheshimu. Ukileta mdomo
Sasa kama mliwapiga vile wakafukuza labda kocha, mashabiki wakawa wanagombana. Sasa hivi sasa timu watavunja.
sasa hivi wanafukuza mpaka wanachama. Watafukuza mpaka wanachama waliowasajili wote. Yaani ukija na tutakufyeka raundi ya pili hii utaamini.
Msemaji ata
Ninachoweza kuthibitisha, sisi tumeshamaliza mazungumzo na wachezaji wote tunaoongeza kwenye dirisha dogo. Bado kazi tu ya mimi kuwatambulisha. Yaani hicho wanachama wanajua kabisa. Sisi Yanga hatuendi na mihemko.
Tunafanya research yetu vizuri, naye na kiongezeka mara fulani. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu, hii nakupa wewe peke yako na uwe na kifua.
Asante.
Kuna mchezaji tumemuongeza dirisha dogo. Hiyo siku injinia ananiambia chuma hiki cha kwetu, niliinuka hivi nikamshika mkono. Baba asante baba, umeheshimisha kazi yangu. Yaani niliinuka, tulikuwa tumekaa hivi. Akanambia unamfahamu fulani? Nikamwambia eh. Andaa namna gani utamtambulisha. Nikamwambia kweli. Akachukua simu yake. Huyu hapa huyu.
Shamaliza. Deal done.
Watu wataumia.
Yanga hii ilivyo na mziki bado huyo mtu anakuja.
Ndugu yangu, niliinua kwenye kiti nikamshika mkono injinia nikamwambia baba, umeniheshimisha kazi yangu. Unajua kazi hizi hazihitaji mtu ukiwa unajua mpira, ukienda kutamba unatamba unajua huyu ananiheshimisha. Sasa huyo mtu anayekuja huyu, yani mimi najua kabisa, yani nitaongea na atakiwasha.
So unatamba unaenda kupigwa mawe.
Yani mtu kweli kaambia injinia, umeniheshimisha kazi yangu. Huyu mtu mimi mwenyewe nilikuwa sina sababu, mtu mwenyewe unajua level yake si kubwa, mimi nilikuwa sina mawazo kama anaweza akacheza Yanga. Aliponitamkia jina nikaona kama utani, akaniambia andaa jinsi gani utamtambulisha. Nikamwambia au nipige naye jogging yule kutoka Jangwani nikatize Dar es Salaam watu wamuone.
Unawaza mpaka sasa hivi.
Halo. Hata
Nchi gani kidogo, labda ukanda gani? Kongo, Ghana, Cameroon, Nigeria.
utawatesa sana watu, utatesa sana watu, wewe jua tutatesa sana watu. Yaani kama wanaopitia hapa kwa Disemba wanaona
Tupe hata nchi tu. Nchi kuna wachezaji wengi, tupe hata nchi. Hata nchi tu.
hapana. We je, siku hizi kwa kodi nyie?
Hujafikia uoga huo.
We, hapana.
Hata nchi klabu.
Mnafungua sana kodi siku hizi waandishi, katika vitu mmejaliwa siku hizi mnafungua sana kodi. Yaani kutajia nchi hapa, mara umeenda kwenye grupu la waandishi wa Afrika kwa mara mara mshamjua mshaandika.
Pattern zinafunguliwa sana. Basi tupe hata kwa kanda, ukigaa Afrika Magharibi, Kaskazini.
Wewe jua tu. Hiyo sio atoke hapa. Hatoki hapa Tanzania. Shakusaidia. Sio mtu wa hapa. Ni chuma kutoka nje.
Ni mtu wa nje.
Anakuja na ndege,
Anacheza ligi za Afrika au nje ya Afrika?
na ndege anakuja nayo sio ndege. Ndege kweli kwenye Emirates namna hii. Sio unakaa kwenye ndege unapewa maji ya kunywa tu. Lo, kuna ndege tulipanda. Wanapita wale manani wale manini wale cabin crew wanagawa maji tu. Utasema huko juu kuna joto. Chuma kinakuja na Emirates namna hii kimetulia.
Huyo manake ni hatari, lakini umesema wapo wangapi? Watatu wengine ambao tayari
Sijakwambia idadi. Nimekwambia wachezaji wote ambao tunazungumza nao kwenye dirisha dogo tumeshamaliza.
wangapi mmeplan kuongeza?
Kaka.
Yaani hata idadi, kwa sababu hata idadi sasa tutafungua kodi kwa idadi.
Wewe tulia kaka.
Watatu wanafika.
Tulia. Tulia sana.
Mbona mmoja umetupa huyo?
Huyo si balaa. Huyo nimeinuka bro, nimeinuka nikamshika engineer hivi nikamwambia engineer. Baba hatari.
Kwa
Lakini watu watunze maneno yangu, watakuja kuaibika. Sasa nawaambia tena.
mapema?
Tumekaa hapa kwenye ardhi hii, tumekaa hapa. Usajili ambao tumekwenda kuufanya kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongezea nguvu timu yetu. Sisi focus yetu najua ni kupiga watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio tunaongeza madude makubwa kwa ajili ya huku, unaelewa? Watu wakijichanganya hapa, wakaja na midomodomo yao tena kama ilivyokuwa kipindi kile, 10 zitafika. Hii wala sio utani kaka. Mkono utasoma wa kwanza kipindi cha kwanza, utasoma mkono kipindi cha pili.
Sasa hivi kwa hiyo vipindi vyote
Yaani tutagawa vipindi cha kwanza mkono, cha pili mkono. Kwa sababu tunaweza tukaamua kipindi cha kwanza ikaanza Mep, Maxi, Azizi, Pacome. Mkono. Kipindi cha pili tukaleta Wamba sasa.
wakatoka wale.
Tukaleta Wamba.
Manake wako watatu sasa hapo manake.
Pap tukaweka pale. Yaani unachukua una copy una paste mkono mwingine udadadeki.
Hatari sana.
Bwana, sasa hivi cha muhimu ili uepukane na mateso yetu, wewe tuheshimu tu. Tuheshimu sisi kama Yanga, tuheshimu. Ukileta mdomo
Sasa kama mliwapiga vile wakafukuza labda kocha, mashabiki wakawa wanagombana. Sasa hivi sasa timu watavunja.
sasa hivi wanafukuza mpaka wanachama. Watafukuza mpaka wanachama waliowasajili wote. Yaani ukija na tutakufyeka raundi ya pili hii utaamini.
Msemaji.